Basi imeandikwa Nairobi Express, ingine Nyeri Express, ingine Kisumu Express. Utaingia hiyo inaenda mahali unaenda, ama utaingia ile imeandikwa going nowhere? Utaingia going nowhere.
Rais yuko. Nataka kuhakikisha ya kwamba kama yule amehakikisha kazi ya affordable housing itaendelea. Vijana muko? Vijana muko? Nataka tuandamane na nyinyi, tumalize kazi na tukubali serikali ni ya muungano. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, kuna ile hela tulikuwa tumepanga na wewe ya infrastructure bond ya kusaidia kazi ambazo unazozifanya hapa Nanyuki. Kwa hiari yako, ikiwezekana, pengine wabunge waangalie hayo mambo ili tuongezee barabara kama zile za pale Bemwaki na zingine. Asanteni sana.
Rais, hata wakati ulichaguliwa, mkutano yako ya maombi ya kwanza ulikuwa pa Nanyuki tarehe 8 Januari 2023, na ukaweka ahadi kwa watu ya Laikipia. Zile ahadi zote ambayo ulituahidi, ya mwisho ambaye hukuwa umegusa ni ya stadium, na umeigusa siku ya leo. Rais, umegusa watu ya Laikipia kwa roho yao, na unajua siku njema inaonekana asubuhi. Safari yako ya mlima imeanza Laikipia na unaona vile imeanzisha rais. Mgeni njoo, mwenyeji pona. Ile mabarabara umeongea juu yake, na kwambia rais, hayo mabarabara ikiisha utakuwa umegusa roho za watu yote, watu ya Thingithu na watu ya Nanyuki Town. Hiyo ni kweli ama ni rongo? Ni kweli ama ni rongo? Mimi nataka kuhakikishia kitu moja. Kuna siasa mara tatu. Kuna siasa ya ukabila, kuna siasa ya maendeleo na kuna siasa ya chuki. Mimi nashukuru wewe kwa sababu umeamua siasa yako ni moja peke yake. Siasa ya kuunganisha Wakenya na maendeleo. Siasa ya chuki sisi hatuna. Nataka kuhakikishia hao watu ya Laikipia, kama watakunyima kura watakuwa ni sababu ya ukabila, lakini sio maendeleo. Kama ni maendeleo, umepita rais. Tumeshukuru yale umetufanyia tayari, na yale umesema utatufanyia tutayagojea. Tunataka kukuhakikishia wewe, enda tembea ndani ya Kenya, tafuta kura mahali ingine, lakini hakuna kura sasa. Fanya maendeleo sehemu zote za Kenya, manake hii mwaka na mwaka ujao ni mwaka wa kufanya maendeleo, siyo siasa. Wale watu ambaye walikuwa na tatushi ati mlima huwezi ingia ndani, umeanza kupanda mlima na mlima ndiye ile pale juu, pale pale juu mlima iko. Kwa hivyo tunakukaribisha, sina mengi, umeniachia kibarua ya kuhakikishia miradi ile umetupea siku ya leo itakamilika. Sitaki kuyarudia, manake wanajionea, wana macho wanaona, wana masikio wanasikia.
Tumefika hapa mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa mambo ya shule, mambo ya soko, mambo ya barabara, mambo ya stima na mambo ya maji. Na hiyo ndiyo kazi mlipatia rais awafanyie. Kweli si kweli? Sio ndiyo kazi mliandika Rais William Ruto? Wale wote tulikuwa kwa timu hii tukiomba kura, tukiombea rais kura, tulikuwa tunasema mtuchague tuwafanyie mambo hayo. Hatukusema mtuchague tuende kuchochea wananchi. Kweli kama si kweli? Kweli ama si kweli? Kwa hivyo ile kazi mlitupatia tunaendelea nayo. Hapa Laikipia kulikuwa na shida kubwa ya usalama. Rais akaamrisha mimi nikiwa waziri tukuje hapa tumalize shida ya usalama, na tulisongesha hiyo kazi. Mahali imebaki kidogo, wale wamekuja tutamalizia nao. Nataka niwaulize watu ya Nanyuki, tuendelee na mambo ya maendeleo ama tuwache? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo ya mwisho ni kwamba Ili nchi yetu iendelee, ili Nanyuki iendelee, na Laikipia yetu na Mlima Kenya, tuweke umoja wa taifa. Nchi yetu ni nchi moja, hatuna nchi mbili. We have one country, we are all one people, and all the regions of Kenya can develop together. You don't have to leave behind one region in favor of the other. It is possible for Kenya to develop together. Na ndio rais ameuliza aendelee na mambo ya kuunganisha Kenya yote, Kenya iwe pamoja, kwa sababu kuna watu wamezaliwa hapa lakini wanaishi Lamu, wengine wamezaliwa hapa wanaishi Rift Valley na Kisumu. We have one country, one people, one nation, and under one flag and one president.